Weka misingi sahihi ya Yanga kufaidika juu ya jezi zao. Akina Godi waniache, akina mwalimu watulie. Ninapoleta mimi hoja mezani, wako watu wenye uwezo kidogo wanaweza kupapatiwa kujibu hizi hoja, sio wale vishata mtaa. Wao wasubiri kusafirishwa.
Mikoi, tuiangalie sasa Simba kwa namna ambavyo safari yao kuelekea Afrika Kusini kubwa zaidi baada ya Simba kufuzu kuelekea nusu fainali. Tuliona pia Ali Shaban Kamwe kuposti na akisema kwamba huku ndio hapaweza, kaeka ile picha ambayo Young Africans wanapenda kwenda kuchukua medali. Ni wazi kama mkiwa wanachama na mashabiki wa Simba ni kuiona Simba inaleta kombe la shirikisho hapa nyumbani Tanzania.
Malengo ndo hayo, nia ndio hiyo, target ndio hiyo. Dhamira sisi si kupeleka medali Ikulu. Sisi dhamira yetu na nia yetu kupeleka kombe Ikulu. Na kwa nini dhamira yetu si kupeleka medali? Kwa sababu tunajua medali sio mali ya timu. Medali ni mali ya mchezaji. Na ndio maana leo ukienda kwa watani zangu hawa Dar es Salaam Young Africans, kwa tena zile medali hawana. Kwa hiyo dhamira kuona namna ambavyo tunapeleka. Na niwaambie wachezaji wa Simba, kwa hiki ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano alichokifanya, kuamua kujitolea kuweza kuisaidia timu ya Simba isafiri salama, maana yake malipo anahitaji kuyaona Mheshimiwa Rais ni malipo ya matokeo mazuri. Goli la mama lipo 20 bilioni. Dhamira ni nini? Maana yake mama anataka kuenda kuongeza morali kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wachezaji wanapambana, tunakwenda kupata matokeo mazuri. Na niwaibie siri wana Simba, tukitekeleza 100% majukumu yetu mashabiki, wachezaji wa Simba wanakwenda kupambana jasho na damu, tunapata matokeo mazuri. Wapo wachezaji wa Simba wameapa, wako tayari kuziacha familia zao, lakini kuhakikisha Simba mwaka huu ina qualify na inakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mikoi, wapo wachezaji wa Simba ambao
Wameapa watakwenda kufia uwanjani.
yani kwamba ni kufa na kupona.
Yes.
Tunawazungumzia kina Jean Charles au ambao mechi ya kwanza ameonekana kutupiwa lawama sana. Baada
Nani kamtupia lawama?
Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo.
Unamaanisha nini Mikoi?
Wao wanamtupia lawama kukosa, walibeba fungu la kiasi gani kumpa na kumpongeza katika goli la kwanza alilofunga?
Yupo mchambuzi ambaye aliibuka akasema kwamba mchezo unaofuata Elie Mpanzu ndio atakuwa msaada, atakuwa na thamani kubwa.
Mchambuzi gani?
Yupo mchambuzi ambaye aliibuka na kusema kwamba nisikilize Mikoi alichokizungumza, kusema kwamba Elie Mpanzu mchezo unaofuata ndio atakuwa na thamani kubwa kuliko bao alilofunga Jean Charles Ahoua.
Yupi? We mtaje.
Ina maana goli alilofunga
Mchambuzi yupi? Huyu aliwaita wachezaji wa Simba takataka au kuna mchambuzi mwingine aliongea maneno? Kwanza 89% hakuna mchambuzi aliyeamini kwamba Simba ingefika hapa ambako ilikofanyaje ilikofika. Baadhi ya wengi wachambuzi wamekuwa kinyonga. Na hii inaonyesha uwezo wao mdogo kwenye nini? Kwenye football. Mimi niliongea na waandishi wa habari na niliwaambia kuna wachambuzi wengine walinicheka wakaenda kunikebei kwenye media zao. Niliwaambia Simba hii inaiona fainali ya shirikisho barani Afrika. Mmoja akasema Kisugu yuko kazini analipwa huyo. Mimi nanilipa Msekwa Caring and Forwarding hapa ofisini kwangu. Sio Simba. Wewe kwani una gari lako tukutolee?
Gari nao.
Lete, takupa ofa sikufanyia caring and forwarding. Siko hapa Msekwa caring and forwarding, lete. Kwa hiyo kaka, hawa wachambuzi tuwasamee miono yao na mitazamo yao. Lakini ukweli mimi naamini wachezaji wote wa Simba wanakwenda kupigana kuhakikisha kwamba Simba inafuzu.
Kama hajafuzu nani alaumiwe Kisugu?
Hatuwezi kuzungumzia kuto kufuzu, tunazungumzia kufuzu. Na nimesema kinywa cha jasiri siku zote kinatoka maneno ya kushinda. Sio kufanyaje? Kushinda.
Mikoi, mechi ya Young Africans na Fountain Gate ilionekana ni mechi ambayo imezalisha mabao mengi sana, mabao 4. Na jambo la kushangaza ni golikipa wao John Noble, baada ya mechi kutamatika Singida Fountain Gate walitoa taarifa na kusema kwamba John Noble kwa sasa anastahili kusimamishwa. Umeitazama mechi ya Young Africans na Fountain Gate. John Noble kwa aina ya magoli mawili ambayo amefungwa, watu wanahusishwa na rushwa, magoli ambayo ameyapoteza John Noble. Mikoi, hili una nini la kuzungumzia?
Unajua mwandishi, ni mimi nizungumze jambo moja sana.
Hili una lipi la kuzungumzia?
Unachofanya wewe mwandishi, kuna sikukuu nyingi hapa mbele zimepita, nyingine zinakuja. Kuna sikukuu ya Idi, kuna sikukuu ya Christmas, kuna sikukuu ya Pasaka.
Hizi sikukuu kuna asili ya mchana kupikwa chakula katika majumba ambayo wanihusika kipindi kile na nini? Na sikukuu. Mimi naamini sikukuu si kwa furaha, kila nyumba inapika nini? Wali. Na ukisikia mtu kagonga unajua kabisa kaniletea nini? Wali. Hivi mwandishi, mtu anagonga anakuja anakuletea ugali na bamia, unafungua poti, unamchukuliaje huyo?
Mikoi ni kama umetuzungusha, umetuacha dai.
Wewe ndio umetaka kutuzungusha, unamchukuliaje? Wewe ndio uliuliza swali. Maana yangu sisi tunazungumzia football, tunazungumzia mpira Stellenbosch na Simba. Wewe unakuja kuzungumzia madodoso bin Malolesa jumlisha.
Mikoi, kwenye hiki ambacho kimetokea, golikipa wa Fountain Gate, John Noble,
Nyinyi mnakiona leo. Leo ndio mnakiona. Technical bench la Fountain Gate lilifukuzwa kwa sababu gani? Ndio timu ya kwanza Tanzania kuandika historia kufukuza technical bench baada ya mechi kuisha ndani ya dakika 2.
unaizungumzia
Na sisi tulizungumza, na mimi niliwahi kusema, na nyinyi mlikuwa mashahidi. Nilisema juhudi zote za Mheshimiwa Rais zinazofanywa katika mpira, kiko kikundi cha watu wachache wanapambana kuhakikisha kwamba juhudi hizi haziendi.
Mikoi, hapo unamaanisha nini? Mechi ya raundi ya kwanza ndio
Tushirikiane, waandishi wa habari, sisi tuseme, nyinyi muulize, watazamaji wenu wende wakaamue. Wako watu wanaamini kwamba wanapambana kuharibu mpira kwenye nchi hii. Swala la rushwa likuanza leo, limetamkwa zamani, manunguniko yamekuwa mengi. Tuwaombe taasisi inayohusika na mambo ya rushwa TAKUKURU itusaidie.
Mikoi, kwa namna ambavyo umetazama kweli pale kuna viashiria vya rushwa, golikipa John Noble kupoteza yale magoli mawili,
Majibu mazuri anayo goalkeeper nani, kocha wa Fountain Gate.
na kocha alisema kweli golikipa wetu amepeana na Young Africans.
Huyo ndio ana uwezo wa kujibu vizuri, mimi nitadanganya.
Umeona na
Yeye mwenyewe kocha anasema goalkeeper wetu ameamua kwamba magoli nani?
Young Africans,
Sio mimi. Sasa ukiniuliza mimi swala la rushwa utanionea tu. Na sio ile tu niwaambie.
umetazama kwa macho,
Na hata kukimbia kambini, goalkeeper alikimbia kambini.
Golikipa John Noble alikimbia kambini.
Yes. Yes. Na ndio maana mpelekwa kwenye kamati. Lakini kwa nini tusizungumzie watetezi wa nchi wanacheza? Kwa nini tusizungumzie watetezi wa Afrika Mashariki wanacheza? Brother, tuko serious. Tushaijua tarehe ya fainali. Tarehe 17 mechi ya kwanza Morocco. Tuna hakika tunakwenda kucheza na Berkane. Berkane ambayo ukikumbuka miaka miwili nyuma iliyopita tulikwenda kwao wakatufunga goli 2, wakaja Benjamin Mkapa wakachukua kidude.
Of course. Goli moja.
Berkane ambayo kuna kitu kinanijia kwenye kichwa changu. Kuna rais mmoja wa klabu, kama mtakuwa na kumbukumbu mtanikumbusha baadaye klabu gani, alikuwa anaongea na wachezaji wawili kwenye simu, anawaambia njoeni mnawafunga kwa sababu mabeki wao wazee. Nakumbuka alikuwa rais wa klabu gani, kiongozi wa klabu gani? Nikumbushe. Wewe mwandishi una kumbukumbu?
Mi ni kama kumbukumbu imenitoka.
Wewe una kumbukumbu? She, tumepita kwenye mengi.
Mikoi,
Tuisila Kisinda ndio hiyo mechi nakupa kumbukumbu na Berkane. Kuna rais wa timu anawapigia simu anawaambia njoeni, tutakupeni msaada. Anasema tunakuja, usio na wasiwasi president, tunakuja kukutana na timu ambayo ina wachezaji wazee. Hawakula kidude, wakataka kupigana. Naambieni Berkane finali wanakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Simba.
Mikoi, hii itakuwa ni historia kama Simba anaqualify kuingia fainali kama ulivyozungumzia, na fainali ya mwisho inachezwa hapa katika ardhi za Tanzania. Fainali ya Young Africans ya mwisho ilikuwa ni kule USM Alger kama sikoseni, Algeria of course. Hii ilikuwa ni historia aina gani kama Simba anafanikiwa kuingia fainali na fainali ya mwisho inakuja kuchezwa Benjamin?
Kwanza tunaandika historia mara ya pili mashindano ya CAF kuchezeka finali katika nchi yetu. 1993 2028.
Kisumu.
Unajua ngoja wewe umeuliza, ngoja mimi nikupe historia. Wewe historia, wewe umeuliza historia gani mnaiendea kwa kuandika? Tunakwenda kuiandika historia ya pili, kombe la shirikisho, kombe linaloandaliwa na CAF kuja katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wapo ambao wanasema historia mwaka 1993 hawaitambui.
Sasa kama watambui mimi siwezi kuwalazimisha, nataka niwashike bakora. Yawezekana kweli wasiitambue kwa sababu ya umri wao.
Walikuwa wanasema kombe la Abiola.
Ni sawa, inawezekana kombe la Abiola. Kani mwaka jana tulikuwa na nini? NBC Federation Cup, sio? Mwaka huu
CRDB.
makombe mawili tofauti. Mwenyewe mawili tofauti.
Mikoi, tuendelee hapo kwa namna ambavyo nimekuuliza swali kulingana na Simba yenyewe kama itafanikiwa kuja kumaliza fainali hapa nyumbani.
Yes, kikubwa dua na sala. Tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa. Nipongeze sana management ya Simba kwa namna ambavyo safari walivyoiandaa.
Kwa sababu jiografia ya Afrika Kusini sasa hivi inaonekana kuna baridi sana sana sana. Kwa hiyo wachezaji kwenda mapema, nafikiri watakwenda kuzoea ile hali. Na imani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya jana kufika salama, wachezaji mmeona kupitia mitandao ya Simba wameanza mazoezi ile ya kulikava mwili, na leo nafikiri wataendelea na program. Kwa hiyo mimi naamini kwamba viongozi wamejipanga vizuri, mashabiki wamejipanga vizuri ili kuona namna ambavyo tunatoa support juu ya timu yetu, tunakwenda kufanya vizuri. Nimshukuru sana kakaangu Ken kutoka Nigeria, mama yangu Mama Doris aliniambia kabla ya kuondoka niage, nitaendelea kumwaga, ndugu yangu Deus Kausire, lakini yote kwa yote nimpongeze sana ndugu yangu, kakaangu wa karibu kutoka Simbawanga kule. Unaona, ni mtu mmoja mzuri sana. Sirim Mohamed Sirim, ni Nasoro Sirim, amekuwa ni mtu ambaye kunisupport, lakini niwaambie wadau, naamini kwamba media zenu zinafika mbali. Mwamba inshallah Mungu ikimpendeza na kwenda South Africa. Wao wadau ndio wanaweza wakanisababisha mimi South Africa niishi kama mfalme. Na wao wadau ndio wanaweza wakasababisha mimi South Africa nende kuishi kama mtumwa. Waachane na kelele la wapiga kelele hawa. Tuko kwa ajili ya kuisaidia Simba, hatuko kwa ajili ya Simba itusaidie sisi wana Simba.
Wapo kwa ajili ya wengine kwamba kama hivyo walizungumzia, nyie mpo kwa ajili ya kusaidia Simba, sio Simba kumsaidia nyie.
Yes.
Wapo kwa namna ambavyo wanajibu ni kwamba ni kama Simba inamitenga, haimisamini uwepo wa mashabiki na wanachama.
Nimesema ni propaganda, na nimesema sisi mashabiki wa Simba tupo kwa ajili ya kuisaidia Simba, hatupo kwa ajili ya Simba itusaidie. Na ndio maana wewe mwandishi, toka upate mtazamo wako uanze kazi, ushasikia kwamba licha uongozi huu tu, hata viongozi waliopita ushasikia wanatoa magari kuwasaidia wana Simba.
Sijawahi kuona Mikoi.
Sasa niwape historia moja ndogo, na hii naizungumza kwa sababu ya hisani kabisa ya bosi wangu Sanga. Huwa sijawahi kuitoa na wala sikutaka kuitoa, lakini nitakupeni dakika mbili muda wenu, alafu tuwe jambo la msaada. Yanga kusaidiwa ndio asili yao.
Mikoi, naomba urudie kauli yako.
Yanga kusaidiwa ndio asili yao. Ile jengo mnaoliona mzee Abedi Amani Karume, kiwanja alinunua yeye, tofali akaleta yeye, mafundi akawatafuta yeye. Yanga wanakwenda kuambiwa tu, wanaambiwa jengo lenu hapa. Manake hawa kusaidiwa ndio asili yao. Sisi mzee Karume anakuja 71 analikuta jengo la Simba limeshaenda mpaka juu, kasoro milango na madirisha. Mzee anaingia mfukoni anatupa 200,000 tunarekebisha. Nyinyi mlikuwa mnajua hawa kusaidiwa ndo kazi yao. Wewe mbona unatingisha kichwa?
Labda unatikisha kitu mwenyewe.
Mikoi, unamaanisha kwamba hata wale mainfluencer
Sasa we leo Godi Yanga usipomsaidia anaweza kwenda Mbeya kwa kazi ipi? Na Soro Yanga usipomsaidia anaweza kwenda Mbeya kwa kazi ipi?
Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga bila Deus Kasile
Mwalimu Yanga bila
Deus Kaisile anaweza kusafiri kwenda Mbeya? Hey, ndege mara ya kwanza amepandishwa na Ruwatani Hamza. Nyinyi msinichokoze mimi nikasema Mbeya mengi hapa.
Huyu aliwacha.
Watu wote wa Yanga 80% aliwapandisha ndege kuwapeleka Arusha, sio Ruwatani Hamza. Hawa hey, ye, dezo dezo.
Bana Mikoi, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kuelekea mchezo wa Simba. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki na wanachama wa Simba, lakini pia ni kwa Watanzania kiujumla. Mchezo unagusa Watanzania, mchezo unagusa kama hivi Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho amekifanya. Neno moja Mikoi Kisugu, tumalize mjadala ambao tumeanza kuuzungumzia mwanzo mpaka hivi sasa.
Kwanza ni wasihi sana mashabiki wa Simba, tuachane na propaganda ambazo wanatengeneza baadhi ya watu ambao haitakii mema Simba. Tubaki katika umoja wetu, tubaki kwenye slogan ya Simba nguvu moja, tubaki kwenye dua na sala ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanikiwa. Leo nimekumbuka kitu kimoja, huyu Godi huyu ndio clip yake inatembea, alikuwa anaambia wana Yanga wenzie tufanye kwa kadri tutakavyofanya kuhakikisha Simba hawezi kucheza nusu fainali.
Alizungumza hiyo kauli
Simba wakicheza nusu fainali sisi tutateseka. Leo Godi huyu amekuwa mtu mwema, amekuwa mchungaji, amekuwa padri, anawaonea huruma mashabiki wa Simba. Kapata lini huruma hii? Godi maisha yake kama shetani,
Godi maisha yake.
kama shetani.
Shukrani Mikoi.
Asante, nami niwashukuru sana.